Jina la Bwana lisifiwe.
Amen.
Unaweza ukaketi uweponi mwa Bwana tunapokwenda kutafakari neno lake. Ninawasalimu katika jina la Yesu Kristo. Kwa majina yangu ninaitwa Godlisten Mushi. Ni mtumishi hapa kanisani. Namshukuru Mungu kwa kunipa neema ya kusimama mbele zenu leo kwa ajili ya kutafakari pamoja na wewe neno la Kristo. Kichwa chetu cha somo kinasema kutoa sadaka ni fursa ya kumtumikia Mungu. Nitafundisha kwa kifupi kabisa na kwa muda mfupi, lakini nina kichwa kinachosema kutoa sadaka ni fursa ya kumtumikia Mungu. Ziko fursa nyingi ambazo Mungu anatupa katikati ya maisha yetu katika kumtumikia, lakini leo kwa neema ya Bwana nitazungumza fursa hii ya kutoa sadaka kama fursa ya kumtumikia Mungu. Wote tunafahamu msingi wa kutoa sadaka ni hiari ya mioyo yetu, na kumtolea Bwana ni hiari ya yule atakaye kutoa. Pamoja na kwamba Bwana ameweka utaratibu namna ya kumtolea yeye sadaka za aina mbalimbali, na sehemu nyingine ametoa na maagizo, lakini pamoja na maagizo hayo Bwana ameacha hiari ya kumtolea mikononi mwa mwanadamu. Kiwango na namna ya kumtolea Mungu, mwanadamu ameachiwa nafasi hiyo. Aidha, nianze na somo langu nikianza na kile kitabu cha Mithali mlango wa 3 mstari ule wa 9 ambao unatupa msingi wa utumishi wetu kwa Mungu katika mali alizotujalia. Mithali mlango wa 3 mstari wa 9, neno la Mungu linasema, mheshimu Bwana kwa mali yako na kwa malimbuko ya mazao yako yote. Ninajua na kutambua ya kwamba tumekuwa na masomo ya uwakili kwa muda sasa, au masomo ya utoaji, na hasa tukijiandaa na kuendelea kumtumikia Mungu katika kutoa mavuno. Na leo tutaendelea katika sehemu hii ambayo nimeisema, tutakwenda kujifunza msingi huu ambao nimeusema, mlango wa 3 kitabu cha Mithali na ule mstari wa 9 ambao unasema, mheshimu Bwana kwa mali yako na kwa malimbuko ya mazao yako. Hili ni agizo la Bwana wetu Yesu Kristo ambalo linatoa wito kwetu wa kumtumikia Bwana kwa kumheshimu kwa kutumia mali alizotubarikia. Na hapo mbele kidogo tutaona mali hizi ambazo tunapaswa kumheshimu nazo Mungu ni mali zinatoka wapi na ni mali za nani tunazopaswa kumheshimu nazo Mungu. Lakini tu itoshe kufahamu ya kwamba huu ni wito wa Yesu Kristo katikati ya maisha yetu. Tunapaswa kumheshimu Bwana kwa mali zetu na kwa malimbuko ya mazao yetu yote. Nitakwenda kusema na wewe kupitia kile kitabu cha Mambo ya Nyakati wa Kwanza mlango wa 29 mstari ule wa 6 mpaka mstari wa 14. Mambo ya Nyakati wa Kwanza mlango ule wa 29 mstari ule wa 6 mpaka wa 14. Nitasoma na wewe sikiliza na fuatilia, utaona kitu ambacho Mungu anataka kusema na wewe siku ya leo. Nami nitasoma. Ndipo wakuu wa mbari za mababa na wakuu wa kabila za Israeli na maakida wa maelfu na wamamia pamoja na wasimamizi wa kazi ya mfalme wakajitoa kwa hiari yao. Nao wakatoa kwa ajili ya utumishi wa nyumba ya Mungu dhahabu talanta 5,000 na dakon 10,000 na fedha talanta 10,000 na shaba talanta 18,000 na chuma talanta 100,000. Na wale walioonekana kuwa na vito vya thamani wakavitoa vitiwe katika hazina ya nyumba ya Bwana chini ya mkono wa Yehieli Mgershoni. Ndipo hao watu wakafurahi kwa sababu wametoa kwa hiari yao wenyewe, kwa sababu kwa ukamilifu wa moyo Kwa hiari yao wenyewe wamemtolea Bwana. Mfalme Daudi naye akafurahi kwa furaha kuu. Kwa hiyo Daudi akamhimidi Bwana mbele ya makutano wote, naye Daudi akasema, uhimidiwe e Bwana Mungu wa Israeli baba yetu milele na milele. E Bwana, ukuu ni wako na uweza na utukufu na kushinda na enzi, maana vitu vyote vilivyo mbinguni na duniani ni vyako. Ufalme ni wako, e Bwana, wewe umetukuzwa umkuu juu ya vitu vyote. Utajiri na heshima kutoka kwako wewe, nawe watawala juu ya vyote, na mkononi mwako mna uweza na nguvu, tena mkononi mwako mna kuwatukuza na kuwawezesha wote. Basi sasa, Mungu wetu, twakushukuru na kulisifu jina lako tukufu. Lakini mimi ni nani na watu wangu ni nani, hata tuweze kukutolea, hata tuweze kutoa kwa hiari hivi? Kwani vitu vyote vyatoka kwako, na katika vitu vyako mwenyewe tumekutolea. Jina la Bwana lisifiwe.
Amen.
Wapendwa waamini wenzangu, maneno haya ambayo nimeyasoma, tunajifunza jinsi ambavyo kabila hili lilivyoamua kumtumikia Mungu na kumtolea Mungu kwa hiari yao. Na kama nilipoanza kusema, nimesema kumtolea Bwana ni hiari ya yule atoae. Yule atoae ndiye anayeamua nitoe nini na nimtumikie Bwana kwa njia ya matoleo kwa kiasi gani. Na hapa tunaona jinsi ambavyo taifa hili linafurahi na au linafurahia fursa hii ya kumtolea Bwana. Nimesema kutoa sadaka ni fursa ya kumtumikia Mungu katika maisha yako. Na hapa tunajifunza, tunaona jinsi ambavyo watu hawa kwa hiari yao wanakusanya vitu vya kila namna. Wenye shaba wanaleta, wenye chuma wanaleta, kila mmoja kwa kadiri ya baraka za Mungu analeta vitu vya kumtolea Bwana. Na baada ya kukusanya hivi vyote, tunamuona Mfalme Daudi akisimama na kumtukuza Mungu. Anamtukuza Mungu akisema. Kwa hiyo Daudi anasimama mbele za Bwana na mbele ya makutano anasema, uhimidiwe e Bwana Mungu wa Israeli baba yetu milele na milele. E Bwana, ukuu ni wako na uweza na utukufu na kushinda na enzi, maana vitu vyote vilivyo dunia, mbinguni na duniani ni vyako. Ufalme ni wako e Bwana, nawe umetukuzwa umkuu juu ya vitu vyote. Lakini Daudi baada ya kutoa sifa hizi nyingi kwa Mungu wake, anarudi ule mstari wa 14, na mimi nataka niweke msingi wangu hapo. Mstari wa 14 anasema, lakini mimi ni nani na watu wangu ni nani, hata tuweze kutoa kwa hiari hivi? Kwani vitu vyote vyatoka kwako, na katika vitu vyako mwenyewe tumekutolea. Biblia yangu inanikumbusha Zaburi ya 24 mstari wa kwanza, nchi na vyote vijazavyo ni mali ya Bwana. Ukifahamu ya kwamba nchi na vyote vijazavyo ni mali ya Bwana, haiwezi kukusumbua kumtolea Bwana. Lakini ukifikiri kwamba ulivyobarikiwa na Bwana ni vya kwako, utajiuliza maswali mengi sana, itakusumbua sana ni nini umtolee Bwana. Lakini haiwezi kukusumbua kama ukifahamu vitu vyote ni mali ya Bwana. Mfalme Daudi anasema, mimi ni nani na watu wangu ni nani, hata tuweze kukutolea kwa hiari hivi? Lakini anasema pamoja ya kwamba mimi ni nani na watu wangu ni nani, hata wameweza kukutolea kwa hiari hivi. Anawakumbusha, anasema ile be yake, anasema kwani vitu vyote vyatoka kwako, na katika vitu vyako tumekutolea. Tunapomtolea Bwana, we are not paying back. Hatuwezi kulipa alichokifanya Bwana kwenye maisha yetu. Hakuna mwanadamu awezaye kumlipa Bwana. Lakini tunapoenda mbele za Bwana kwa unyenyekevu, tukiwa na sadaka yenye maana katika mikono yetu, tunamwambia Bwana, umetubarikia vingi, lakini katika hivi vingi ulivyotubarikia, e Bwana, tumeamua kukutolea.
Mioyo yetu imeona sababu ya kuleta mbele ya madhabahu yako. Ndicho Bwana anachotaka. Mfalme Daudi anasema, mimi ni nani na watu wangu ni nani? Ninatamani leo, siku hii au mwaka huu, mtu mmoja atoke hapa kanisani akakae na familia yake, waanze kujiuliza, sisi ni nani hata tumeweza kwenda na mavuno ya kiasi fulani katika nyumba yake. Sisi ni nani? Anapojiuliza mimi ni nani, ni hali ya kujishusha, ni hali ya kutambua uweza na nguvu za Mungu kwenye maisha yake. Ni hali ya kutambua baraka za Mungu kwenye maisha yake. Ni hali ya kutambua Bwana umenishika, umenikumbatia. Wako waliokufa, wako waliopata ajali, wako waliokutana na ukame wa kuvuna, lakini Bwana nilipanda, wewe ukakuza, na sasa nimevuna. Acha nisogee madhabahuni pako nikwambie asante Mungu wangu. Ninatamani ifike hatua moyoni mwako upate neno hili, uweze kutambua ya kwamba vitu vyote vyatoka kwa Bwana, lakini katika vitu alivyokujalia, alivyokubarikia, amekupa nafasi ya kumtumikia kwa kumtolea sehemu ya yale aliyokubarikia. Sehemu tu, hajakwambia ulete kila kitu. Sehemu tu ya mali alizokubarikia. Ukifahamu nchi na vyote vijazavyo, huwezi kupiga kifua ukasema hizi ni mali zangu, hizi ni mali zangu. Hautaweza, utakuwa na neno la shukurani kila mali inapoongezeka, utakuwa na neno la shukurani kwake, kwa sababu unajua vitu vyote ni mali yake. Anaweza kuvitoa mikononi mwako, lakini Mungu wetu si katili. Mungu wetu ana utaratibu, ametupa nafasi ya kumtumikia kwa hiari. Taifa hili la Mungu linaimba tena, wanatoa kwa furaha, kwa hiari, wakiimba wanakusanya, kila mmoja anakusanya. Wenye dhahabu wanakusanya, wenye shaba wanakusanya, wenye chuma wanakusanya, kila mmoja. Na sisi Bwana ametupa neema ya kuwa na biashara, tumetumwa tukakusanye kwenye biashara zetu. Ametupa mashamba, ametutuma tukakusanye kwenye mashamba yetu. Ametupa ajira, ametutuma tukakusanye kwenye ajira zetu. Ametupa mali na baraka mbalimbali, ametutuma tukakusanye tena kwa hiari yetu. Liko swali linalotusumbua sana, na swali hili ni kubwa, utakubaliana na mimi. Kila ninapofika hapa nimekuwa nikijiuliza, je, nimtolee Bwana kiasi gani? Hili ni swali ambalo linakuja moyoni. Sawa, mtumishi unatuhamasisha tumtolee Bwana, lakini nimtolee Bwana kiasi gani? Cha kwanza nimeshasema, huwezi kumlipa Bwana. Hajazaliwa mwanadamu awezaye kumlipa Bwana. Lakini tunatoa kwa alama mbele zake. Lakini nimtolee Bwana kiasi gani? Je, kipimo ni kipi cha mimi kusogea mbele za Bwana? Nitumie kipimo gani ambacho kitaniwezesha kuona kweli nimekutolea Bwana? Bwana ametupa, na mimi nitakukumbusha kipimo hicho. Fungua na mimi Kumbukumbu la Torati mlango wa 16 na ule mstari wa 17. Kumbukumbu la Torati mlango wa 16 na mstari wa 17. Nimekuambia tunajibu swali moja tu na tutamaliza kwa siku ya leo. Je, nimtolee Bwana kiasi gani? Kipimo gani nikitumie kumtolea Bwana? Kumbukumbu la Torati mlango wa 16 mstari wa 17, neno la Mungu linasema kila mtu na atoe kama awezavyo. Kama awezavyo. Sehemu B inasema kwa kadiri ya baraka ya Bwana Mungu wako aliyokupa. Hichi ndio kipimo. Neno la Mungu linatukumbusha ya kwamba nimekuambia tunajiuliza swali, je, nimtolee Bwana kiasi gani? Hili ni swali ambalo yamkini hata wewe wakati unasogea mbele za Bwana na sadaka unajiuliza sana, nimtolee Bwana kiasi gani? Lakini neno la Mungu linatujibu kama ninavyosema, Kumbukumbu la Torati 16:17, Neno la Mungu linasema kila mtu na atoe kama awezavyo. Hii ni sehemu ya kwanza. Kama uwezavyo, vyovyote utakavyoona moyoni mwako, vyovyote utakavyopata hiari moyoni mwako, anasema mtolee Bwana vyovyote vile kama uwezavyo. Lakini sehemu B pana mtego wapendwa. Sehemu B anasema kwa kadiri ya baraka ya Bwana Mungu wako alivyokupa. Namtolea Mungu kiasi gani? Namtolea Mungu kwa hiari yangu moja. B, namtolea Mungu kwa kiwango cha baraka alichonibarikia. Kama Bwana amekubarikia vingi, atataka vingi kwako. Bwana kama amekubarikia vichache, atataka vichache kwako. Mungu wetu si dhalimu, hachukui asichokubarikia nacho. Never. Anachukua alichokubarikia. Kwa hiyo tunamtolea Bwana kwa kadiri ya baraka zake maishani mwetu. Unaporudi nyumbani kwako, unapokaa na kutafakari, nimtolee nini Bwana? Tafakari kwanza baraka za Bwana maishani mwako. Utakuwa na nafasi ya kumtolea Bwana na haitakusumbua. Haitakusumbua. Ninashangazwa sana na mtu ambaye Bwana anambarikia, anampa yamkini mshahara au faida ya shilingi milioni 1, alafu yeye anatoa shilingi 10,000 kama fungu la 10. Do you know what are you telling God? Unajua nini unachomwambia Bwana? Kwamba unamwambia Bwana, kiwango changu ninachoweza kukutolea fungu la 10 ni shilingi 10,000. Kwa hiyo Bwana usinibarikie zaidi ya shilingi 100,000. Kwa sababu siwezi kukutolea shilingi 100,000 kwenye milioni 1. Ndicho tunachomwambia Bwana. Ni kigumu kweli, lakini ndiyo tafsiri yake. Kwa sababu neno la Mungu linatukumbusha ya kwamba kila mtu na atoe kama awezavyo, lakini kwa kadiri ya baraka za Bwana. Sasa kadiri umepewa milioni 1, fungu la 10 ni shilingi 100,000. Unapotoa shilingi 10,000, maana yake unamwambia Bwana, sija graduate bado kiwango cha milioni 1, nirudishe pale pale kwenye 10,000, kwenye milioni, kwenye 100,000, kwa sababu ndio ninachoweza kukutumikia nacho. Haya, endelea kunishangaa. Mimi nawakumbusha tu the principle. Biblia yangu inanikumbusha kila mtu na atoe kama awezavyo. Tumepewa fursa, tumepewa uhiari, hakuna anayetulazimisha. Lakini wakati unapowaza nimtolee nini Bwana, anatukumbusha kumbuka baraka nilizokubarikia. Usipozikumbuka hizo huwezi kunitumikia kwa matoleo. Lakini ukizikumbuka unaweza kunitumikia kwa matoleo. Aidha, Biblia inatukumbusha pia Wakorinto, twende tusome Wakorinto, waraka wa pili wa Paulo kwa Wakorinto mlango ule wa 9 na mstari wa 7 tu. Waraka wa pili wa Korinto, waraka wa pili wa Paulo kwa Wakorinto mlango ule wa 9 mstari ule wa 7 tu. Neno la Mungu linasema kila mtu na atende kama alivyokusudia moyoni mwake, si kwa huzuni wala si kwa lazima, maana Mungu humpenda yeye atoaye kwa moyo wa ukunjufu. The second principle, kila mtu na atende kama alivyokusudia moyoni mwake. Tumepewa uhiari. Tena anasema si kwa huzuni wala si kwa lazima, kwa sababu hakuna anayekulazimisha. Lakini anasema maana Mungu humpenda yeye atoae kwa moyo wa ukunjufu. Wapendwa, tunapotafakari nimtolee nini Bwana, nifanye nini kwa Mungu wangu, neno hili litupe nafasi ya kutafakari kwenye mioyo yetu, ili litupe kukubali na litupe kukusudia katika mioyo yetu, ili tuweze kumtumikia Mungu kwa matoleo yetu.
Jambo la tatu, kanuni ya tatu. Soma na mimi Luka, Injili ya Luka Mtakatifu, Luka Mtakatifu mlango wa 24 na ile mistari minne ya kwanza, nami nitaisoma kwa haraka kabisa. Luka Mtakatifu mlango wa 21 mstari ule wa kwanza mpaka mstari wa 4. Akainua macho yake akawaona matajiri wakitia sadaka zao katika sanduku la hazina. Akamuona mjane mmoja maskini akitia mle senti 2. Akasema, hakika nawaambia, huyu mjane maskini ametia zaidi kuliko wote. What a great surprise. Maana hao wote walitia sadakani katika mali iliyowazidi, bali huyu katika umaskini wake ametia vyote alivyo navyo. Wapendwa katika Bwana, kipimo cha kutoa sadaka sio kiwango unachokuja nacho kwenye madhabahu, ni kiwango unachobakiwa nacho baada ya kutoa. Tarudia tena, kipimo cha sadaka unayokuja nayo kumtolea Bwana sio kipimo cha kiasi ulichokitoa, ila ni kipimo cha kile ulichobakiwa nacho baada ya kumtolea Bwana. Ngumu, lakini ndio hivyo. Tunaona ya kwamba matajiri hawa walikuja kumtolea Bwana sadaka zao, lakini na mjane huyu alikuja, mjane huyu ambaye ni maskini, ni mjane masikini, anakuja kumtolea Bwana sadaka katika sanduku la hazina. Na ndipo Yesu anasimama anasema, akasema, hakika nawaambia, huyu mjane maskini ametia zaidi kuliko wote. Lazima walishangazwa sana. Yaani Mungu ameleta senti 2, sisi tumeleta mijihela, tumeleta mzigo wa kutosha madhabahuni pako. Alafu Mungu anawatafsiria baada ya kuona watakuwa wameshangazwa sana, watakuwa wamekuwa very surprised. Ndipo anawaambia ya kwamba maana hao wote walitia sadakani katika mali iliyowazidi, walileta kilichowazidi. Lakini maskini huyu, lakini katikati ya umasikini wake mjane huyu ametia vyote alivyokuwa navyo. Sikutumi kuleta gunia zako 100 zote ulizovuna mwaka huu, sio maana ya neno hili, ila ninakutuma kukukumbusha ya kwamba kwa kiwango cha baraka ulizobarikiwa, na ndiyo maana utaona katika Agano la Kale sadaka iliyokuwa inaagizwa kutolewa ni sadaka iliyo njema, ni sadaka iliyo nzuri. Na mahali pengine Mungu akawa mkali akasema, usilete kilicho na kilema, usilete kilicho na kilema. Ndiyo maana ya hili neno. Matajiri hawa walileta ila vilivyokuwa vimewazidi. Bwana hataki umletee bakshishi, anataka utwae katika vile alivyokubarikia, mpaka ufike hatua ujiulize, mimi ni nani? Familia yangu ni nani? Mpaka tumeweza kukutolea kwa hiari na kwa moyo wa kupenda kwa kiasi hichi, Mungu wetu. Natamani hii iwe hoja moyoni mwako unaposogea madhabahuni pa Bwana, iwe ni aina yoyote ya sadaka, hata kama sasa tunaongelea mavuno, lakini iwe aina yoyote ya sadaka, tafakari moyoni mwako, ni baraka kiasi gani Bwana amenibarikia, ili niweze kutoa katikati ya baraka hizo nimrejeshe, kwa sababu vyote vyatoka kwake. Ukijua hiyo haiwezi kukusumbua. Amekupa milioni 100, Kutoa milioni 10 haiwezi kukusumbua, kwa sababu hata hiyo 100 imetoka kwake. Itakusumbua sana ukifikiri my intelligence ndiyo iliyonipa hii fursa, akili na uwezo nilionao ndio ulionisaidia nikafika hapa nilipo. Utadharau sana, huwezi kumtumikia Mungu, huwezi kumtolea Mungu sadaka ambayo itakupa fursa ya wewe kuungana na madhabahu yake. Lakini ukitambua sio kwamba nimeweka biashara yangu mahali pazuri sana. Wako walioweka biashara ulikoweka na hawauzi siku nzima, lakini wewe Mungu amekupa neema unauza. Wako wenye akili kuliko wewe, lakini hawana cheo ulichopewa. Si kwa sababu wewe ni exceptional. Hauna exceptionality yoyote, huna uexceptional wowote. Wewe ni wa kawaida sana kuliko ilivyo kawaida, lakini Bwana ameachilia neema yake, na katika neema hiyo anataka ufike hatua utambue yeye ni Mungu ili umrejeshee yeye katika jina la Yesu. Jina la Bwana lisifiwe.
Amen.
Mambo matano ninayotamani utoke nayo na uyakumbuke unapotoka katika ibada hii ambayo tunakumbushana uwakili wetu kwa Mungu wetu, na tunayokumbushana kutoa sadaka kuwa ni fursa ya kumtumikia Mungu katika maisha yetu. Jambo la kwanza, natamani uende ukiwa unakumbuka kumtolea Mungu ni hiari kwake yeye atoae. Hiari kabisa. Hakuna anayekulazimisha wala hakuna anayekuamuru, ila ni hiari yako. Jambo la pili ambalo natamani Mungu akupe neema ya kutoka nalo na kulikumbuka unapotafakari nimtolee Mungu kitu gani. Vitu vyote vyatoka kwa Bwana, nchi na vyote vijazavyo ni mali ya Bwana. Ukitambua vitu vyote vyatoka kwa Bwana, haiwezi kukusumbua. Nimesema tena, haiwezi kukusumbua. Itakusumbua sana ukifikiri ulivyo navyo ni mali yako, na pole sana, kwa sababu hivyo vitu vyote ni mali ya Bwana. Jambo la tatu ninalotamani utoke nalo, kila mtu na atoe kwa kadiri ya baraka za Bwana maishani mwake. Kila mtu na atoe kwa kadiri ya baraka za Bwana maishani mwake. Kadiri, kiwango, kwa kipimo kile kile cha baraka umtumikie nacho Mungu. Ndicho anachopendezwa nacho. Kadiri ya baraka ya mjane yule maskini ilikuwa ni senti 2, na akamtumikia Mungu nazo, na Mungu anatakabali sadaka yake na kuambia ametoa vingi. Ametoaje vingi? Ametoa senti 2, sisi tumeleta mamilioni. Kila mtu na atoe kwa kadiri ya baraka za Bwana maishani mwake. Jambo la nne, kila mtu na akusudie moyoni mwake kile atakacho kumtolea Bwana. Kila mtu akusudie moyoni mwake. Maana yake, pata muda wa kuomba, pata muda wa kutafakari baraka za Bwana, alafu moyoni mwako kusudia. Hata kama sadaka hiyo wewe una, ikusudie moyoni mwako kwamba Bwana, mavuno ya mwaka huu na kusudia nitatoa shilingi kadhaa, nitatoa kiasi kadhaa, na baraka zako zije kwangu kama nilivyokusudia kukutolea. Na Bwana atatazama dhamira ya moyo wako. Usije tu kama kukurupuka, leo nimeamka, kumbe leo ni mavuno, hebu beba kitu fulani. Hapana, kusudia moyoni mwako, kiandae, alafu sogea nacho mbele za Bwana. Jambo la tano na jambo la mwisho kwa siku ya leo, natamani kuwakumbusha na tujikumbushe sote, Mungu anatazama unachobakiwa nacho, sio unachomtolea. Mwanamke yule anaweka senti 2, matajiri wale wanatia vingi kutokana na utajiri wao, lakini Bwana anawageukia anawaambia, mjane masikini huyu ametoa vingi kuliko mlivyotoa, kwa sababu ametoa vyote alivyo navyo, lakini ninyi mmetoa katika ziada yenu. Na kuombea kwa jina la Yesu, usipate moyo wa kutoa ziada.
bali utoe sehemu ya vile Bwana alivyokubarikia. Na tuombe. Mungu wetu, wewe ni mwaminifu, wewe ni Bwana siku zote. Uaminifu wako ni wa milele maishani mwetu. Umekuwa mwema kwetu, umekuwa mwaminifu sana Bwana. Umetubarikia sana, umetubarikia sana, umetuponya na mengi e Bwana. Umetuita tukutumikie kwa matoleo, na Bwana tumekuibia sana. Kama Anania na Safira walivyoamua kuficha sehemu ya mali uliowabarikia, e Bwana, tunatubu kwako kwa jinsi ambavyo tumeficha mara nyingi sehemu ya vile ulivyotubarikia, lakini ghadhabu yako imekuwa na rehema juu yetu Bwana. Tungaliweza kuangamia kama Safira na Anania, lakini Bwana neema yako imetutunza leo. Mwaka huu wa 2022 umetupa tena ili tutafakari na kujua tunapaswa kusogea madhabahuni pako na kitu gani. Umetukumbusha Bwana, umetupa wito kwamba kila mmoja na atoe kama alivyokusudia moyoni mwake, na kila mmoja na atoe kama awezavyo. Lakini Yesu umetupa kipimo kwa kadiri ya baraka ulizotubarikia Bwana. Tukumbushe, pita juu ya kila mmoja wetu Bwana, ukatukumbushe baraka zako maishani mwetu, kwani mwanadamu asili yake ni kusahau, lakini Roho Mtakatifu piga kelele mioyoni mwetu, ili Yesu tukapate kujua na kukumbuka baraka zako maishani mwetu, na tusogee mbele zako kwa sadaka ambayo Bwana inagusa moyo wako. Hata Yesu Kristo tuwe na wakati wa kukiri na kusema utukufu na uweza una wewe, na sisi ni nani? Usharika wa Arusha Road ni nani hata waweze kukutolea kwa kiwango hichi Bwana? Ndipo tutakaposema hata sasa wewe ni Ebeneza, wewe ni Mungu wetu, wewe ni mwaminifu kwetu. Tushike na utukumbatie. Kumbuka lililoko mioyoni mwetu tulilodhamiria kukutolea, ukatubariki kwa wingi wa baraka zako katika jina la Yesu. Nenda nasi katika kutafakari na katika kujua lile ulilotuita kukutumikia kwalo, nasi tukutumikie panapo majira mchana, kwani usiku umesogea sana. Katika jina la Yesu, amen. Jina la Bwana lisifiwe. Barikiwe.